Oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Kilosa oye! Kata ya Mbigili oye! Mheshimiwa Rais, ninawiwa wingi wa shukurani sana kwako. Mkutano wa 4 katika jimbo la Kilosa. Hakika ni heshima kubwa sana. Tunakushukuru sana kwa kuja tena. Watu hawa wanashukuru sana kwa ujio wako hapa. Na niseme dogo tu, hapa baba wa taifa Mwalimu Nyerere alijenga kiwanda kidogo cha sukari kwa ajili ya vikosi vya ulinzi na usalama, na jengo hilo lipo mpaka leo. Kwa tunakushukuru wewe kwa kutimiza ndoto ya muasisi wa taifa letu, kwamba leo hiki ndio kiwanda cha kwanza kuzalisha sukari ya viwandani. Baba wa taifa umemheshimisha sana, na wewe tunakushukuru sana kwa jambo hili kubwa ulilotufanyia. Mheshimiwa Rais, nilikuwa katika kata hii tarehe 18 mwezi wa 7 katika kitongoji cha Kwatugawane. Na leo wengi wamenipigia simu, mwambie rais haya yafuatayo. Moja, wanashukuru sana ujio wa kiwanda hiki. Watu wa Dumila, watu wa Mateteni, watu wa Mabana, watu wa Mbigili, watu wa Magole, kiwanda hiki kimewafaidia sana. Hata kabla ya kuanza kazi CSR wameiona mafuriko ya mwaka huu hapa Dumila, kiwanda hiki kilitoa makskaveta na kikaokoa nyumba nyingi. Na baada ya ujio wako watachonga barabara zote zilizoharibiwa na mvua katika mji wa Dumila. Pili, Mheshimiwa Rais, walilolisema Mheshimiwa Bashe amelitolea maelezo. Watu hawa wakulima wadogo walichukua mikopo Azania Bank, na kidogo kwa sababu ya changamoto mbalimbali walikuwa na wasiwasi, lakini Mheshimiwa Bashe amelitolea. Kwa hiyo ndugu zangu wa Mbigili, ndugu zangu wa Msowero, ndugu zangu wa Mkundi, mlionituma nimweleze Mheshimiwa Rais limemfikia kuhusu swala la mkopo wa Azania Bank. Jingine Mheshimiwa Rais ambalo aliniomba niseme, vijana hapa waliosoma VETA wanaomba wafikiriwe ajira, wale waliosoma VETA wanaomba wafikiriwe ajira. Jingine ni migogoro ya wakulima na wafugaji. Eneo hili limekuwa na matatizo makubwa ya wafugaji kuingiza mifugo katika maeneo ya miwa, na maeneo haya ya miwa hawa watu wamekopa mikopo. Tatizo hili liko kata ya Magomeni, kata ya Kimamba A, Kimamba B, Chanzuru, Rudewa, Madoto, Mvumi. Hatua zimechukuliwa na zinaendelea kuchukuliwa. Na nimshukuru sana DPP, mwendesha mashtaka mkuu wa serikali, ametuletea mwendesha mashtaka Kilosa kushughulikia yale yaliyo ya jinai, kwa sababu hapa kuna ya jinai na yasiyo ya jinai. Kwa nichukue hatua, nishukuru hatua iliyochukuliwa na serikali, lakini nimshukuru mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya kwa juhudi ambazo wamefanya. Mheshimiwa Rais, tatizo hili mwaka huu limeongezeka kidogo. Ng'ombe wamekuwa wengi wengi wanaoingia Kilosa. Tunaomba serikali kuu iliingilie jambo hili itusaidie. Lakini pia nimuombe waziri wa Katiba na Sheria, tupate wanasheria waje wafanye kambi ya msaada wa sheria katika kata hizo za Magomeni, Chanzuru, Kimamba, Rudewa, Mvumi, Msowero, Dumila na hapa Mbigili, ili watu wapate msaada wa kisheria, kwa sababu sasa mambo mengine yanakwenda mahakamani na wengi uelewa wao wa sheria ni mdogo. Mheshimiwa Rais, tulipewa mashamba mawili ya darasa ya malisho ya mifugo, Madoto na Maguha. Naomba Wizara ya Mifugo ituongezee mashamba darasa ya malisho ya mifugo eneo la Ngaite, eneo la Mfuru, eneo la Mbwade Ranchi na mengine, ili wenzetu pia anze taratibu kujua kujifunza kulima mashamba ya malisho. Tunashukuru kwa hatua hiyo iliyochukuliwa, lakini pia tuombe malambo zaidi. Tulipewa malambo moja, tunaomba malambo zaidi ili wapate maji. Mheshimiwa Rais, nimalize kwa kusema mgeni njoo mwenyeji apone. Tunakushukuru kwa haya. Moja, tunakushukuru kwa barabara ya kilomita 23 kutoka stesheni ya SGR pale Kondoa, ambayo ni jimbo la Mikumi ingawa liko katika mji wa Kilosa, kwenda kata ya Magomeni ambayo iko jimbo langu, kwenda Miyombo ambayo ni jimbo langu, na kwenda Mbamba jimbo la Mikumi, ambayo sasa watalii watakwenda moja kwa moja katika mbuga ya Mikumi, na umetupa barabara ya lami. Mimi na Mheshimiwa Naibu Waziri Londo tunakushukuru sana kwa hilo. La pili, kwa mji wa Kilosa tunakushukuru kwa Kwa kutupa taa kutoka njia panda ya Ilonga Kimamba mpaka daraja la Mazinyungu. Na jana mtendaji mkuu wa shirika la reli Masanja Kadogosa ameniambia naye atatuwekea taa upande ule wa Kichangani na Behewa. Kwa hiyo mji wa Kilosa sasa utawaka taa barabara ya Mazinyungu, lakini ushoroba wote ule wa Behewa. Na mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, jana nimepata taarifa nzuri sana. Umetuletea shilingi milioni 670 kujenga kituo cha afya Lumuma. Milioni 600 kujenga kituo cha afya Lumuma kwa ajili ya wodi ya mama na watoto, theater na OPD. Mheshimiwa Rais, Lumuma ni wakulima wakubwa wa vitunguu. Pale kuna watu kutoka Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo, Zambia na Zimbabwe. Kwa hiyo kwa kutupa kituo cha afya, mama, tunakushukuru sana. Mwisho kabisa, mimi binafsi nina wiwa wingi sana wa shukurani kwako kwa imani kubwa ulionipa. Nakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, katika umri huu wangu hakuna kitu kikubwa kama kuaminiwa na kuaminika. Trust. Mungu akubariki sana. Asante sana.